Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na wakati mwingine tena ambao tunakuwa tunasogezeana vitu ambavyo vimechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii, na leo bwana tunagusia uhusiano wa hawa macelebrity wawili ambao of course wamekuwa po karibu sana, na kwa upande mwingine bwana wanaenda kama mtu na bosi wake, lakini pia kuna upande mwingine ambako wanaenda kama mtu na mpenzi wake, kwa sababu wako kwenye career moja, lakini pia wako kwenye record label moja, lakini pia wamekuwa na mahusiano ya kimapenzi for long time, na hawa si wengine bali ni Zuchu na Diamond Platnumz. Of course bwana, tumekuwa tukiwaona for the years wakiwepo pamoja, wakiwa na role pamoja, wanatengeneza mazingira fulani ya bond ambayo imekuwa kinyamwezi au chemistry fulani hivi ambayo imekuwa ni ya kinyamwezi kwa asilimia kubwa sana. So kuna kitu ambacho kimekuja kuibuka ambacho hichi of course kilikuwa kinasubiriwa kwa kipindi cha muda mrefu sana na watu wengi sana kutaka kukisikia na vitu kama hivyo, kwa sababu tumeweza kuwaona wakiwa kwenye mahusiano ya kimapenzi, lapokuwa kumekuwa kuna quarrels nyingi ambazo zinatokea, kuna muda wanapatana, kuna muda wanagombana na vitu kama hivyo, na hii ni kutokana na interest tofauti tofauti. Diamond Platnumz akiwa na interest zake, lakini pia na Zuchu akiwa na interest zake na malengo yake kwenye haya mahusiano. Zuchu akiwa anahitaji kuweza kupata mtoto, lakini pia kuweza kuolewa kabisa na kuwa mke wa kwanza halali kabisa wa Diamond Platnumz, lakini kwa Diamond Platnumz haoni kwamba ni muda sahihi kabisa wa kuweza kumuoa Zuchu kwa hivi sasa. So sintofahamu kama hizo zimekuwa zikimfanya Zuchu sometimes kuweza kujiuliza maswali mengi, labda kama Diamond Platnumz yuko na mtu mwingine na vitu kama hivyo, japokuwa pia amekuwa akihusishwa na mahusiano na presenter wa media yake ambayo of course anaitwa Aaliyah na vitu kama hivyo. So hizi ni scandal ambazo of course sometimes zinampa stress kubwa sana Zuchu na kumfanya aanze kuchukua baadhi ya maamuzi ambayo sometimes anakuwa ni sio sahihi kwa namna moja nyingine. So hivi karibuni bwana, moja kati ya watu wa karibu sana wa Diamond Platnumz na amekuwa mara nyingi akifunguka baadhi ya siri nyingi sana za Diamond Platnumz, si mwingine bali ni Baba Levo, ambaye of course watu wengi wanamjua kwa jina la Baba Levo ambaye ni Chawa Promax anajiita hivyo na vitu kama hivyo, ambaye of course hivi karibuni aliweza kuchukua tuzo ya kuwa influencer bora au mtu mwenye ushawishi katika biashara na vitu kama hivyo, that's why anapata endorsement mbalimbali. Huyu bwana ameweza kuweka wazi kuhusiana na swala la harusi ya Diamond Platnumz na Zuchu ambalo of course limekuwa likiwafanya mashabiki wengi kutaka kupata update hizi au kuweza kujua swala hili kiundani zaidi, kwa sababu kwa asilimia kubwa sana wamekuwa wakiwaona tu Diamond Platnumz na Zuchu wakiwa wanaishi na vitu kama hivyo, lakini kuweza kupata details zaidi kwamba ni lini watafunga ndoa, ni nini ambacho kitaendelea katikati yao na vitu kama hivyo. Hivi ni vitu ambavyo of course vimekuwa vikiwekwa nyuma sana kwa asilimia kubwa sana. So Baba Levo bwana ameamua kuweka wazi na kuweza kuanalyze kwamba harusi ya Diamond Platnumz na Zuchu of course itakuwa ni harusi ya mabilioni ya fedha. Kumbuka kwamba Diamond Platnumz ni mtu mwenye fedha nyingi sana, lakini pia hata watu ambao anafanya nao kazi ni watu ambao of course wana mawe mengi sana. Nakumbuka ni celebrity mkubwa sana, so engagement ya watu ambao watakuja kwenye harusi yake itakuwa ni moja kati ya harusi kubwa sana sana sana, ambapo of course kwa malengo yake ni kama vile anataka kuvunja record ya msanii kutokea Nigeria pale, of course alifunga ndoa hivi recently, takriban miezi miwili mitatu imeweza kupita hapa, nikimzungumzia Davido na Chioma ambao of course alifunga moja kati ya harusi noma sana. So kwa upande wa Diamond Platnumz, kutokana ni celebrity mkubwa, headliner mkubwa, anahitaji kuweza kuvunja rekodi hiyo. So Baba Levo ameweka wazi kuhusiana na harusi hii kwamba itakwenda kufanyika 2025, yani huu mwaka ukipinduka tu basi tutaenda kupata jambo la harusi ya hawa watu wawili wakiwepo pamoja wakiunganishwa kama ni mwili mmoja. So ni moja kati ya news ambayo of course imezidi kwenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuchukua nafasi kubwa sana mpaka hivi sasa na kuzidi kuwashangaza pia idadi kubwa ya watu ambao of course wengi walikuwa na hate kutaka kuwaona kwamba hawa watu wawili basi wakiachana wasiweze kurudiana na vitu kama hivyo, lakini mambo ni kama vile yanaenda tofauti na vile ambavyo wao waliweza ku expect. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, ku like na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.